Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano ambalo linaendelea. Katika maombi yangu matano niliyoyaandika, Mungu ameshanijibu mawili. Namshukuru sana Mungu kwa hilo. Jambo la pili, napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mume wangu. Alikuwa anaumwa wiki iliyopita, tumeenda hospitali siku 3 mfululizo, na hata anavyoondoka alikuwa anaumwa sana, alikuwa anajikaza, lakini namshukuru Mungu amemponya.
Amen.
Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili yangu. Wengine hawataelewa, lakini baba ataelewa nikisema hiki kitu kwamba namshukuru Mungu kwa ajili yake, ameanza injili ya mtaa kwa mtaa. Kwa hiyo baba anaelewa nikisema hivyo. Kwa hiyo kama ameanza injili ya huduma ya injili ya mtaa kwa mtaa na mambo mengine Mungu atajibu baba.
Amen.
Asante sana baba kwa maombi.
Yes. Amen. Wow.
Lakini jambo la tatu, napenda kumshukuru Mungu siku ya Morning Glory ya mwezi huu, wakati tunafanya maombi, baba kuna maneno alitamka wakati anatutamkia baraka hapa. Mimi huwa na tabia baba akitamka maneno yale ya baraka ya mwisho alioga naandika kwenye kidaftari nyumbani nikifika, afu natembea nayo hayo maneno. Alivyotamka yale maneno, moja ya neno aliloandika isema hivi: mwezi huu ni mwezi wa mito ya baraka, nenda katamke chochote unachokitaka, Mungu atakufanyia chochote unachokitaka.
Amen. Amen.
Nilipata oda ya kupeleka mzigo sehemu, lakini Mungu alichonishangaza, niliandika, nakumbuka niliandika proforma tatu. Ya kwanza nilichana, ya pili nilichana, na ya tatu ndo nikapeleka. Lakini kwa nini nilikuwa nachana? Yaani nilikuwa namsemesha Mungu kwamba Mungu, naomba unisaidie wakubali hiyo proforma. Zile bidhaa za kawaida zile ambazo kila mtu anazijua bei zake, nikawa naweka bei ya kawaida, lakini zile ambazo watu wengine hawazijui, ambazo sio famous zile, nilikuwa naweka bei mara mbili ya bei ya kawaida. Lakini wakati nataka kutuma ile proforma, nakumbuka Ijumaa nilienda kufunga mzigo wa dukani, nilikuja hapa nikaombea ile proforma. Baada ya kuombea ndo nikaituma. Baada ya kuituma kwa mteja, alipokea na amekubali nipeleke mzigo. Kiukweli kama mtu unajua biashara, ile biashara imenipa faida zaidi ya 70%. Namshukuru Mungu sana kwa hilo, lakini pia ni muujiza kiukweli kwangu mimi. Mzigo unaondoka alafu inakupa faida zaidi ya milioni kadhaa. Kwangu mimi ni muujiza, namshukuru sana Mungu.
Amen. Amen.
Asante.
Amen.
Kitu kingine namshukuru Mungu ameniepusha na roho ya mauti. Nakumbuka roho ya mauti ilikuwa nifuatia tangu nimesafiri nimeenda Sumbawanga, ambapo nilipata ajali, tairi ya gari ilichomoka, lakini Mungu kanipigania. Siku ya Ijumaa wakati nimeenda kufunga mzigo dukani, nimefika njia nne, kulikuwa kuna daladala inatoka mjini inashuka Mbezi. Mimi nikaona mbele giza, nikawa naifuata ile daladala. Daladala inapiga honi, mimi sisikii. Daladala inanifuata nyuma. Daladala inapiga honi, mimi sisikii. Lakini mbele nakoenda naona kuna giza, siwezi kuona mbele. Yaani natembea lakini sioni mbele. Lakini daladala inapiga honi, mimi mawazo yangu yameruka kabisa pale. Nakumbuka alikuja kaka mmoja akanishika mkono akanivuta pembeni. Aliponivuta pembeni, nimefika Mbezi, nimemaliza kufunga mizigo, wakati tunaondoka bajaji imejaa mbele yetu. Wakati tunaondoka sasa huko Mbezi, ilitokea guta ilikuwa mbele yetu, ilikuwa imejaza sana mzigo. Ile guta ikaanza kurudi kinyume nyume, sisi tuko nyuma. Kwa hiyo sisi tuitakiwa tuwe kama muhimili wa ile guta. Lakini cha ajabu wakati tunahangaika, yule dereva anasema Mungu wangu hapa tunakufa. Nilikumbuka tu nijapopita kati ya uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Nikawa naongea ndani ya moyo wangu. Ghafla akatokea bajaji wakaka, sielewi hata walitoka wapi, wakaivuta ile bajaji kwa nyuma. Ile guta yenye mzigo mkubwa zaidi mbele yetu ikaja ikapinduka, sasa ndio ikamwaga mzigo ikamuinua dereva kaa juu chini. Lakini sisi tukanusurika na ile ajali, hatukupata ajali. Kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa hilo.
Amen.
Baba, Mungu akubariki pia kwa maombi yako ambayo unatuombea.
Amen.
Asante.
Amen.